Almuhimu, Musa akawa anaambia watu wake ya kuwa mimi pia naililia nafsi yangu. Kwa hiyo sasa endeni kwa asiyekuwa mimi. Musa akawaambia hivyo ya kuwa nafsi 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 yangu nafsi yangu, idhhabu ila Isa, endeni kwa Isa alayhi salam. Fayatuna Isa alayhi salam, wataenda mpaka kwa Isa alayhi salam. Fayaqulun, kisha watasema ya Isa, ewe Isa, anta rasulullahi, wewe ndiwe mtume wa Allah. Wa kallamta nasa, na Allah alikupa utukufu na muujiza wa kuongelesha watu fil mahdi, ukiwa bado ni mtoto mchanga kabisa kwenye kitanda kile cha watoto wachanga. Wa kalimatun minhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, na neno la Allah la kusema kun fayakun, na kisha roho yake aliyoitia kwako, na ukawa kweli kiumbe mwanadamu hai, na kweli ukawa sasa umezaliwa kwa kupitia njia hii ya miujiza, kwa kuwa mamako hakupata mme bali alikuzaa kwa kalima ya Allah ya kuwa apate mimba na akapata, na kisha baadaye Allah akatia roho kwenye kiwiliwili hicho ambacho ikawa ni wewe, na kisha baadaye ukazaliwa katika njia ya kimuujiza hivyo ya kipekee. Fashfa lana, kwa hiyo tushifaie sisi, ila rabbika, kwa Mola wako. Ala tara ma nahnu fihi, hivyo uoni yale ambayo tuko ndani. Ala tara ma qad balaghana, huoni yale ambayo yametufikia. Fayaqulu lahum Isa, Isa atawaambia inna rabbi qad ghadiba, hakika Mola wangu amekasirika, alyawma, leo, ghadaban, hasira kali sana, lam yaghdab qablahu mithlahu, hajawahi kukasirika kabla yake mfano wake, wala yaghdaba ba'dahu mithlahu, na hato wahi kukasirika baada yake mfano wake. Walam yadhkur lahu dhanban, na kisha mtume hakutaja dhambi lolote ambalo Isa alilifanya, hukumaanisha kuwa mtume hakusema kuwa na Isa naye atasema kuwa mimi pia nilifanya hivi ama nilifanya hivi ama nilifanya vile, hakutasema. Na ukweli ni kuwa twajua ya kuwa Isa alayhi salam, hata kama hawa wanaodai kuwa wanamfuata, hawa wanaodai kuwa wanamfuata wanamwabudu kinyume na Allah, lakini si Isa aliwaambia wamwabudu, si Isa aliyewaambia wamwabudu, bali wanafanya hivyo kwa vichwa vyao kinyume na mafundisho ya Isa alayhi salam. Na ndio sababu Isa alayhi salam atakapoulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, Isa atasemaje? Qala subhanaka, umetakasika Allah, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, sikuwa na haki mimi kabisa kusema kile ambacho sina haki kukisema, yakoni niabudiwe. Kisha Isa atasema in kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa kweli nilisema hivyo kuwa niabudu Allah, wewe unajua zaidi. Ta'lam ma fi nafsi wala alam ma fi nafsi, wewe wajua kilichomo ndani ya nafsi yangu. Kama kweli nilisema basi wajua zaidi nafsi yangu, kama ilisema hilo hauwezi ukashindwa kulijua au ukakosa kulijua. Wala alam ma fi nafsika innaka anta alamul ghuyub. Kwa kuonesha kuwa Isa jambo hilo litakuwa ni jambo ambalo lamkera sana watu wake, ufanyaje kumwabudu kinyume na yeye mwenyewe alivyofanya dawa, kwa kuwa alikuwa akifanya dawa ili aabudiwe Allah peke yake na asishirikishwe Allah na yeyote mwingine. Lakini sasa watu wake baada ya Isa alayhi salam kuchukuliwa na Allah na akapelekwa mbinguni pale alipotaka kuuliwa na wale Mayahudi, Allah akamuokoa na akamchukua akampeleka mbinguni. Basi ikawa sawa watu wake wakabakia Katika kuwa wanamwabudu na kudai mengi ambayo ni ya uongo kumhusu yeye. Kwa jambo hilo si kosa lake. Si kosa lake kwa sababu yeye hakuambia hivyo. Kwa hivyo hawezi akaanza kusema kuwa mimi najutia watu wangu kuniabudu, kwa sababu yeye hilo ni makosa yao wala si yake. Ama watu wake kudai kuwa hivyo ndio madai ya Wakristo. Ya kunajua Isa alikufa msalabani na alikufa kwa ajili ya dhambi, kwa hiyo amesafisha dhambi la wanadamu, ni uongo mtupu. Na ni kwa sababu ya kuwa kama ni dhambi ambalo Isa wanadai kuwa mwanadamu alifanya, wakikusudia Adam alifanya, hadi msamaha na akasamehewa, wala si Isa alikuja kuomba msamaha. Na kama na Isa aliomba msamaha, basi aliomba msamaha kwa madhambi gani ambayo tena bado inafanywa? Yale ambayo aliomba ni yale, na je, haya ambayo anafanya nayo atakayeomba ni nani? Kwa ni uongo mtupu. Ingawa Biblia yenyewe wenyewe wanasema kuwa, inasema kuwa Musa Isa eti alikufa msalabani kwa sababu ya kuwafanyia wepesi wanadamu, kuwatoa katika kile ambacho wenyewe wanaeleza ni kama nini? Ni kama laana. Eti wanadamu walikuwa kwenye laana kwa ajili ya dhambi ambalo lilifanywa na Adam. Laana yenyewe nini? Laana iliwafanya ya kuwa sasa ikawa wanadamu wanaume wanateseka. Adam alivyoambiwa kwenye Qur'ani na Allah ya kuwa fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa, ani Adam huyo Ibilisi asiwatoe peponi kwa sababu wewe mwanaume wewe ndio utateseka, utapata shida. Sasa wanasema kuwa hiyo shida ambayo Adam aliambiwa kuwa akifanya ile dhambi atatoka peponi na atakuja hapa ardhini atakuwa ni mwenye kupata shida. Hiyo shida eti Isa alikuja kuomba mpaka iondokee wanaume. Alafu na Hawa naye shida yake nini? Ile laana alipata laana gani? Laana ya Hawa eti ilifanya mpaka wanawake wakawa sasa baada ya hapo wanazaa kwa uchungu na wanabeba mimba pia kwa uchungu. Eti ule uchungu ambao wanawake huwa wanahisi na wanausikia kwa sababu ya kubeba mimba na wakati wa kuzaa, eti hiyo ni laana ambayo ilisababishwa na lile dhambi ambalo Hawa walilifanya na Adam. Sasa Isa alikuja kufa msalabani ili awatoe kwenye laana hiyo. Hivyo ndio vile Biblia inasema. Na nadhani hii aya ambayo nimesoma kabla muda mfupi, Allah anasema hivyo. Anasema kuwa na nakumbuka hiyo aya ambayo nimeisoma ambayo inasema kuhusu lile dhambi ambalo Adam alifanya na Hawa. Falama atahu masaliha. Hebu anza mwanzo aya. Na nakumbuka mwanzo wake. Mbona mahafidh wengi hapo? Almuhimu katika hiyo aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Hawa alipopata mimba, ile mimba mwanzo wake ilikuwa ni mimba hafifu, ilikuwa haina uzito wote wala dhiki yote. Kisha baada ya siku kuwa zinaendelea ndio sasa ikawa nini, anaanza kusikia uzito, lakini mwanzo ilikuwa ni hafifu. Hasa hao katika Biblia wanasema kuwa eti Hawa alikuwa hasikii uchungu katika mimba ya kwanza kabla ya nini, eti ya kula hilo tunda. Lakini baada ya kula tunda ndio sasa mashida yakaanzia hapo ya kuwa nini, ikawa sasa anaanza kupata maumivu na dhiki na mateso kwa sababu ya shida ya ile dhambi lake, yani kama laana. Sasa swali ni hili, kama wanavyodai kuwa hilo kosa ambalo Adam alifanya limsababishia yeye akashuka duniani na akaanza kuteseka, na Hawa pia akaanza kusikia maumivu wakati wa kuzaa, mbona mpaka sasa wanadamu bado wako vile vile? Na Isa alikufa msalabani akalitua hiyo laana hiyo, mbona bado si wanaume tunahangaika? Basi ingekuwa hakuna mahangaiko sahihi, sababu kama na sisi pekee yetu Wakristo wenyewe tena ndio wana mahangaiko mengi hata kuliko sisi wanaume wao, na hata wanawake pia bado wanasikia machungu wakienda kuzaa. Sasa mbona uchungu bado wanasikia wakidai ya kuwa eti kuwa hiyo laana kwa hilo kosa liliondolewa kwa Isa kufa msalabani? Kwa si kweli, si kweli. Na sisi tunajua kuwa Isa alayhi salam hakufa, Allah anasema hivyo, wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hakuuliwa wala hakusulubiwa, isipokuwa walibabaishiwa, yani walifananishiwa mtu mwingine wakadhania kuwa na Isa, kumbe si Isa. Kwa jumla hilo kosa ambalo lafanyika mpaka leo la Isa kuabudiwa ni kosa ambalo Isa hahusiki. Kwa hivyo Isa hawezi akasema kuwa sasa nafsi nafsi kwa ajili ya kosa hilo. Na ndio sababu hata hapa kwenye hadithi Abu Huraira anasema kuwa mtume alipofika kwa Isa hakutaja kosa lolote, walam yadhkur lahu dhanban. Lakini Isa pamoja na hivyo akasema nafsi nafsi, an nafsi yangu nafsi yangu. Kwa hivyo yetu akawa anahisi ya kuwa mimi Allah atanilaumu ya kuwa kwa nini watu wako wakawa wanakuabudu kinyume na kuniabudu mimi. Ingawa kosa hilo litakuwa si la Isa, na baada ya Allah kumuuliza Isa, Isa atajieleza na Allah atamkubalia ya kuwa ni kweli anavyosema, na kisha baadaye pia sisi umma wa Muhammad tutatoa ushahidi ya kuwa ni kweli Isa alifikisha ujumbe alivyotakiwa afikishe, isipokuwa watu wake tu ndio walifanyaje, walienda kinyume na maamrisho yake na dawa yake. Isa atawaambia hawa watu, idhhabu ila ghairi, endeni kwa mwingine asiyekuwa mimi, idhhabu ila Muhammadin, endeni kwa Muhammad alayhi salam, endeni kwa Muhammad alayhi salam. Fayatuni, Mtume Muhammad atasema kuwa sasa watu watakuja kwangu mimi, yani kwake yeye wataenda watu. Fayaquluna, watasema ya Muhammad, e Muhammad, anta rasulullahi, wewe ni mtume wa Allah, wa khatamu annabi al-anbiya'i, na wewe ndio mtume wa mwisho. Wa ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, na Allah alikusamehe madhambi yako yaliyotangulia na madhambi yako yaliyokuja baadaye. Ishfa lana ila rabbika, tuombee sisi msamaha kwa Mola wako mlezi. Ala tara ma nahnu fihi, hauoni yale ambayo tuko ndani. Ala tara ma qad balaghana, hauoni yale ambayo yametufikia. Fa antaliqu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nitaenda. Faati tahta al-arshi, nitaenda mpaka nifike chini ya arshi ya Allah. Fa aqa'u sajidan, nitaporomoka katika ile hali ya kusujudu, lirabbi, kumsujudia Mola wangu mlezi. Thumma yaftahu Allahu alayya, kisha Allah atanifungulia juu yangu, wa yulhimni, na atanipa ilham, ani wahi fulani, min mahamidihi, kwa kujua kumhimidi, wa husni athanai, na kumsifu sifa njema zaidi nzuri, alaihi shay'an lam yaftahuhu li ahadin qabli, ani kwa kiwango ambacho hajawahi kumfungulia yeyote kabla yangu, akaweza kumhimidi na kumsifu katika kiwango hicho. Thumma qala, kisha atasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume, ya Muhammad, e Muhammad, irfa ra'saka, inua kichwa chako, sal tu'ta, omba utapewa, ishfa tushaffa, na ombea watu maombezi na utaitikiwa maombezi yako. Fa arfa'u ra'si, mtume anasema kuwa nitainua kichwa changu. Fa aqulu, nitasema ya Rabbi, e Mola wangu, ummati ummati, umma wangu umma wangu. Fayaqulu ya Muhammad, atasema Allah, e Muhammad, adkhilil jannata min ummatika, ingiza peponi katika umma wako, man la hisaba alaihi, wale ambao hawana hisabu. Min albabil aymani, kupitia mlango wa upande wa kulia, min abwabil janna, katika milango za peponi. Wahum, kisha hao umma wako waliobakia, shuraka unnasi, watakuwa ni wenye kushirikiana na watu waliobakia, fi masiwa dhalika min alabwab, kuingia peponi kwa kupitia milango mingine usiokuwa huo mlango wa nini wa kulia. Watashirikiana na watu wengine kwa milango zitakazokuwa zimbakia. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, kisha mtume akasema na hapa na yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, Na hapa na yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, ambaye si mwingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna ma baina almisra'aini min masari aljanna kama baina Makkata wa Hajar. Nasema Mtume ya kuwa ani baina ya mwisho wa mlango na mwisho wa mlango, misra'aini, sijui Kiswahili unasemaje, ni kama zile frame zake, yani frame ya huku na huku, kisha mlango unakuwa katikati. Zinaitwaje kwa Kiswahili? Almuhimu mwisho wa mlango na mwisho wa mlango, kisha mlango unakuwa katikati. Kwa hivyo anasema kuwa hakika baina hizo miwili ni mfano wa kuanzia Makka mpaka Hajar. Ama akasema au kama baina Makkata wa Busra, ama kuanzia Makka mpaka Busra. Ani huo ndio nini? Ndio mlango mmoja ambao itakuwa sasa ndio watu wanapitia kuingia ndani ya pepo. Kwa hivyo hadithi kama tunavyoiona ni hadithi ndefu, ambayo hadithi yote kama tunavyoona kuanzia mwanzo hadi mwisho inazungumzia kuhusu shafaa kwa watu baada ya hali kuwa ngumu kwao, baada ya kufufuliwa wataona kuwa watafute atakaye waombea shafaa, na wataanza kumwendea Adam alayhi salam, kisha Adam awaelekeze kwa Nuh alayhi salam, kisha Nuh awaelekeze kwa Ibrahim alayhi salam, Ibrahim awaelekeze kwa Musa alayhi salam, Musa awaelekeze kwa Isa alayhi salam, na Isa naye awaelekeze kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndipo Mtume ataombea watu wote shafaa ambayo inaitwa shafaatul udhma. Sasa hadithi hii ambayo inaitwa hadithi shafaa na hadithi zingine ambazo tumetangulia kuzisoma hapo nyuma ambazo pia zilikuwa zikizungumzia mambo haya ya shafaa ya siku ya kiyama, na kisha pia zikizungumzia kuhusu watu watakaoingizwa motoni kisha baadaye watolewe. Hizi ndio hadithi ambazo tuliona kuwa huwa zatumika kama jawabu, kwa wale Khawarij ambao wanadai ya kuwa mtu akiingia motoni hawezi akatoka kwa sababu ya kuwa kuna shafaa. Kwa hivyo kusema kwao hivyo ni kama wanapinga shafaa, jambo ambalo halipingiki kabisa, kwa sababu hadithi zake ni hadithi sahihi na zinathibitisha jambo hilo. Hasa hadithi hii ina faida nyingi sana, kama tulivyoona hadithi yenyewe ni ndefu. Nitasoma na nitataja baadhi ya faida hizo kwa haraka haraka tu, baadhi, si zote, alafu tuendelee na hadithi zingine. Faida ya kwanza katika hadithi hii ni kumfadhilisha mtume wetu ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallama, kwa kuwa yeye ndio kiumbe bora zaidi kuliko viumbe wengine wote. Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye ndio kiumbe bora zaidi kuliko viumbe wengine wote. Kama tulivyoona mwanzo wa hadithi, Mtume alisema ana sayyidun nasi yawmal qiyama, ana sayyidun nasi yawmal qiyama. Kisha Mtume akaanza kueleza mpaka mwisho vile ilikuwa Yesu ndio wa mwisho atakapofikiwa na watu, kisha ndio akaombea watu shafaa. Na hiyo kwa anaenda kuombea watu shafaa ni kuonesha fadhila yake kubwa zaidi kuliko watu wote. Lakini pia katika hadithi hii faida ambayo tunaipata ni tawadhu nabii, ni unyenyekevu wa mtume, wa talbiyatihi lidawa, na kuitikia kwake maombi ya watu. Hapa maombi hatumaanishi yale maombi ya kwenda kuombea shafaa, ani maombi ya kuwa mtume alikuwa ukimuita ya kuwa mtume na kualika kwangu, basi mtume alikuwa hakatai, kwa sababu hichi kisa alikisimulia alipoalikwa kwenye karamu na akaletewa nyama. Mwanzo wa hadithi ilisema hivyo, kisha baadaye sasa ndio akaanza kueleza watu. Sasa hii ni kuonesha kuwa mtume katika zama zake alikuwa yeye ni mtu simple, ani mtu ambaye hana makuu, ama si mtu ambaye ana majivuno kiasi cha kuwa ukimwalika anauliza kuwa vipi, huyu kweli ni mtu ambaye ana hadhi ya kunialika mimi, na hiyo sherehe kweli ina hadhi ya mimi kuhudhuria kweli, ama sherehe tu za kawaida kawaida hizi? Unajua kuna watu wengine ambao ni matajiri, Kiasi cha kuwa ukimwalika katika sherehe yako hawezi akaja, sababu atapata kuwa hapo nyumba yenyewe ni nyumba ambayo haingiliki, labda nyumba ya matope ama hivyo hivyo ya makuti, ama ni nyumba hata kama ni ya mawe, lakini utapata kuwa ni nyumba ambayo ni duni, naelewa, labda hata viti hakuna, na kama vipo basi viti hivi vimechakaa kikalia, na mikeka pia hizo ndo hivyo, na hali yani pale ya mazingira labda usafi si mzuri vile. Sasa kuona kuwa hapa hata gari yangu nitapaki wapi nikija, na kisha baadaye sasa kuona kuwa wale ambao nitakaa nao kukula nao yani watu ambao vipi yani hadhi yao ni sawa na wale wafanyakazi wangu ambao wana, alafu kisha baadaye nije nikae nao nianze tena, alafu kisha baadaye naona kuwa nikija huko wataanza kuniombaomba na kunisumbua na shida nyingi zao. Hasa kama hayo, mtume alikuwa hayuko hivyo, alikuwa hayuko hivyo kabisa. Na nyinyi mwajua sahihi, nyinyi hapa mfano tu, nani ambaye anaona kuwa anatosha kumwalika rais wa nchi, alafu huyu rais aje kwake, ya kuwa ati wewe pia unasema unajua nini, hata kama ni harusi, tunajua nini, mimi na harusi yangu nikaha inshallah itakuwa siku fulani, kwa sasa inshallah hii kadi pelekea nini rais ahudhurie. Lefeti aje, atakuja wapi? Aje wapi? Haji kabisa, haji kabisa. Atauliza kuwa nani huyu anakosea heshima hivi, nani huyu anijui mimi nani? Hawezi akaja. Na ni rais. Lakini sasa mtume alikuwa ni zaidi ya rais. Kwanza ni Muislamu, lakini zaidi hapo alikuwa yeye si rais wa nchi moja, alikuwa ni rais wa ulimwengu mzima, mfalme wa ulimwengu mzima, kwa sababu anaongoza ulimwengu wote, mtume kwa watu wote. Naelewa? Lakini pamoja na hivyo mtume alikuwa akialikwa sherehe kama hizo, na nyinyi msidhani kuwa mtume alialikwa na akaletewa mishikaki. Hii nyama ilikuwa si mishikaki ya kuwa sijui imepikwa kisasa na imepikwa, la, imechemwa tu na makaa ya kawaida, tena labda na kuni, kuna zama hizo makaa. Kisha baadaye ameletewa na akashika tu na mikono yake, hakuna kisu wala uma wala nini, na akaanza kuyuma tena meno yake. Naelewa? Kwa hiyo ni kuonesha yani mtume alikuwa hajipendi sana kujipandisha juu sana, kujipandisha juu. Madamu alimwalika, amemwalika na mtume amesikia mwaliko, basi moja kwa moja anaenda. Kwa hiyo ni tawadhu ya mtume. Na kisha pia kule kula na watu wa kawaida, kule kula na watu wa kawaida. Nyinyi hata mngao mnaenda wapi kwenye sherehe sherehe, nadhani huwa mnaenda zingine kama harusi. Nani ambaye ashaye kukaa na tajiri katika matajiri wa Mombasa? Akasema unajua ustadhi, tunaona hivi, mimi kukaa siku moja na TSS tukala sahani moja, zile sahani ambazo zinaletwa zile za siku ya mtwaje ile harusi, isiletwe hivyo TSS ameketi hapa alafu wewe umeketi hapa, hivi mnakula pamoja. Nani ashawahi katika matajiri wa Mombasa? Ni mfano yani useme kwa ustadhi, unajua ni unajua fulani huyu ni katika mamilionea wa Mombasa, mimi kukaa naye nikala sina moja, ingawa nilipeleka mbio ama nilipeleka mbio, alimuhimu ama alikula tu kidogo akaniachia, lakini yategemeani, lakini tu sahani moja hiyo nilikula pamoja. Nani huyo? Unaona? Hadi ni ngumu. Sababu hawa wakija huwa wametengewa meza zao huko high table ili wakae wenyewe kwa wenyewe. Nyinyi wengine mkae huko huko kwenye mikeka huko. Mwanze kukimbizana ukisema ongeza ongeza ongeza. Naelewa? Alimuhimu huwa mambo yanaenda hivyo. Yaani kila mtu na klasi yake. Lakini kwa mtume ilikuwa hana hiyo. Anaketi na watu wa kawaida. Watu wa kawaida. Na hapa watu wa kawaida ni kawaida kwetu. Lakini kwake alikuwa akiona kuwa ni watu ambao wana hadhi kubwa, na bila shaka sisi tunawathamini. Sababu masahaba hao. Naelewa ni masahaba. Lakini tukimaanisha watu wa kawaida maana yake ni watu ambao walikuwa si matajiri kiasi cha kuwa mtume aone kuwa hawa ndio wanafaa kuwa na mimi. Faida nyingine ambayo tunaipata hapa ni kuwa kumbe mtume alikuwa akipenda chakula. Katika nyama alikuwa anapenda nyama. Na huu ni ukweli, hata sisi pia tunapenda nyama. Sema labda mtu ambaye ni mgonjwa, hiyo ndio itakuwa sababu ya kuwa yeye amekatazwa mambo ya nyama nyama, lakini ikiwa hauna ugonjwa wote, basi mashallah katika vyakula vyote chakula ambacho kinapendeza ni nyama. Na sasa watu wanatisha watu, sijui usile nyama ya kuku, ya ng'ombe, hii nyama nyekundu hii ina shida, kula nyama nyeupe sijui ya kuku ama ya samaki, zote hizi nyama. Kwa hiyo mtu asikuletee ati kuwa hii ndio sawa, hii ndio si sawa. Zote ni nyama na zote ni halali na zililiwa kuanzia zamani mpaka leo, na tutakula pia sisi. Na kama ni kufa, hata bila kula nyama mtu atakufa tu. Na kama ni ugonjwa, hata bila nyama mtu anapata ugonjwa. Kwa hiyo kwa ufupi tutaendelea kula nyama.
Na Mtume pia alikuwa akipenda nyama. Hii ni faida inapatikana hapa kwa Mtume alikuwa anapenda nyama. Kwa hiyo sisi tukipenda nyama pia hakuna makosa yote. Ingawa kupenda nyama si sunna. Tutasema kwa basi mimi nikipenda nyama itakuwa ni sunna imefuata Mtume kupenda nyama. Hapana, yote ni sawa tu kupenda nyama, lakini haingii katika sunna hiyo. Kisha nyama ambayo Mtume alikuwa anapenda kwa mnyama yote ni nyama ya nini? Ya bega. Sasa katika faida ambazo zinapatikana katika hii hadithi ni kuwa sisi Ahlus Sunna wal Jamaa miongoni mwa manhaji yetu ni kuwa kitu ambacho Mtume hakutueleza ama Allah hakutueleza kwenye Qur'ani, huwa sisi hatufai kukifuatilia na kukidadisi na kukutaka kukijua kwa undani wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu leo kama kingekuwa kina maana na faida kubwa kukijua, tungeambiwa, kama si Allah na Mtume. Hasa mfano wake ni kama kwenye hadithi tunaambiwa ya kuwa Adam alikula kwenye mti, kisha tukaachiwa hivyo. Hasa masala ya kusema kuwa ulikuwa ni mti gani, ilikuwa ni mnazi ama ilikuwa ni mpera ama ilikuwa ni mwembe, naelewa, ama ilikuwa ni apple kama wanavyodai wazungu na makafiri ya kuwa ile apple ya Adam. Kuna apple yote aliambiwa ni nani? Lakini kisha pia hata kule kutaka kujua ya kuwa huo mti ambao Adam alikula tunda lake lilikuwa likiitwaje, pia hiyo hatukuambiwa. Na kisha baadaye, hiyo ni mfano tu, lakini mambo kama hayo ni mengi kwenye Qur'ani. Jambo lote ambalo tumetajiwa na kisha hatukuambiwa zaidi ya hapo, sisi tunatosheka na hapo ambapo tumeambiwa, kwa sababu ya kuwa kile ambacho tukuambiwa ni kwa sababu ya kuwa hakina faida kwetu sana, ndio sababu kikanyamaziwa hivyo. Sasa Mayahudi kwa uovu wao, kwa sababu miongoni mwa shida kubwa za Mayahudi ni kusingizia mitume wa Allah uongo. Sasa miongoni mwa uongo ambao Mayahudi huwa wanasingizia Adam, wanasema kuwa hilo tunda ambalo Adam inasemekana kuwa alikatazwa kula katika mti ilikuwa si mti, eti ni Hawa. Mayahudi wanasema hivyo ya kuwa eti Adam hapo si mambo ya kuwa ataliambiwa ati asile tunda, hapo tunda ni Hawa. Kwa maana yake aliambiwa ati asile Hawa. Sasa kwani Hawa Allah alikuwa hawezi akasema tu kuwa huyu Hawa nimemuumba, lakini Adam usimkaribie, eti mpaka aseme kuwa timti? Naelewa? Kwa si kweli ya kuwa eti mti ilikuwa ni Hawa. Hawa si mti. Hawa ni mwanadamu na yeye ni mwanadamu ambaye ana uhai na hafai kabisa kuitwa mti. Kwa hivyo huo ni uongo. Ni mti na ni mti, wala si mwanadamu. Naam. Hadithi hii pia inatufundisha ya kuwa tuwe na tahadhari zaidi na shetani, kwa sababu shetani ndiye aliyewapotosha Adam alayhi salam na Hawa. Kwa sisi tuna tahadhari zaidi na shetani kama alivyowapotosha hao, sisi tuwe na tahadhari asije pia akatupotosha. Alafu katika hadithi hii pia tunapata faida ya kuwa yeyote ambaye atakuwa ana haja na mwenzake, yani umeenda kwa mwenzako na unahitajia kwake kitu fulani, nenda kumuomba au matarajia kuwa akupe na kusaidia hicho kitu, basi inaruhusiwa kabla ya kuanza kueleza haja yako uanze kwa kumsifu kidogo na kumpamba na kueleza baadhi ya nini ya mazuri yake. Kama tunavyoona hapa, watu watakapoenda kwa Adam hawatamwambia moja kwa moja wanataka nini. Wataanza kumwambia kwanza, wewe ndio mwanadamu wa kwanza kuumbwa na Allah alikuumba kwa mkono wake, na pia Allah akuingiza peponi. Kwa ukampamba pamba kidogo, kisha baadaye sasa unakapeleka maombi yao. Kwa hiyo ina maana kwa pia wewe unapoenda kuomba yeyote ambaye umetaka kumuomba na unajua baadhi ya mema yake, si makosa ukimtajia, kisha baadaye nini ndio muomba kile ambacho umekusudia kumuomba. Naam, kwa hivyo hiyo pia yaonesha kwenye hadithi kuwa jambo linalokubalika. Lakini hadithi pia inabainisha kuhusu ani shida kubwa itakayotokea kwenye mawqif, ani ule uwanja wa hisabu na penye watu watakuwa wamesimama kungoja kuhesabiwa. Kwa hakika watu watateseka zaidi, kwa sababu jua litakuwa limesongeshwa karibu na hii ardhi itakuwa ni ardhi tambarare, Hakuna mlima wala mti wala kivuli isipokuwa kivuli cha arshi ya Allah. Itakuwa hakuna mto ya kuwa labda angalau umesikia joto uoge, ama bahari, itakuwa hakuna bonde, chochote hakuna, ni hivyo hivyo, itakuwa hali ngumu. Kisha pia katika hadithi hii tunathibitishiwa sifa ya Allah ambayo ni sifa ya ghadhab, ya kuwa Allah ana sifa ya kukasirika, na siku hiyo atakasirika hasira kubwa zaidi na kali zaidi. Lakini pia tunaonyeshwa kuhusu tawadhu, yani unyenyekevu wa manabii wote. Kila nabii atakapokuwa anaenda kuambiwa kuwa yeye aombe, atakuwa anaonesha kuwa mimi pia nilikosa, mimi pia nilikosa, licha kuwa anajua cheo chake, lakini hatajipeleka kifua mbele kwa kuwa mimi naambia mimi basi moja kwa moja nitaenda. Anatakuwa anajionesha unyenyekevu wake na kuonesha kuwa pia mimi nafanyaje, yani pia naadilia nafsi yangu kwa baadhi ya mama ambayo niliyafanya ambayo singefanya afanye. Lakini hadithi pia yaonesha fadhila kubwa zaidi ya wale mitume ambao tunawaita kuwa ni ulul azmi minar rusul, kwa sababu mitume waliotajwa hapa wote isipokuwa Adam peke yake ni katika wale ulul azmi minar rusul, kuanzia Nuh, kisha Ibrahim, kisha Musa, kisha Isa, kisha ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa ni wale wanaitwa ulul azmi minar rusul. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.